Alafu ishini na majirani zenu wale mtakaokuwa majirani zenu. Isiwe jirani yako anapata tabu, shida, mpaka anatamani lau kibanda chake anaweza kuking'oa, angeliking'oa kwa domo lako au domo la ahali wako au fujo za watoto wako. Jitahidi sana jirani yako, isiwe anajuta kujenga kibanda chake jirani yako wewe. Jitahidi sana sana kabisa. Na kama una uwezo, ukinunua samaki usimnukishe harufu tu, umefahamu eh? Panga kama kwamba na nyumba ile ni ya kwako, isipokuwa ukitaka kupeleka pale usipeleke kwa ahali wake, mpe yule mume mwenye nyumba mwenyewe, ili akiingia ndani aingie na heshima kama wale samaki kanunua yeye. Usije ukapeleka wewe samaki mnene, ikafika wanawake wenyewe unawajua, nyumba hii hatuli samaki mnene mpaka jirani atuletee. Ushamshushia hadhi. Mpe mwenyewe, mwambie bwana maalim, nilikwenda pwani mie, tumepata vidagaa hivi, na wewe wapelekee watoto. Husnul jiwar. Ma zala Jibrilu yusini biljari hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu. Jibril hakuacha kunihusia kuhusu haki ya jirani mpaka nikawa naamini kwamba kama nitakufa jirani atakuwa na fungu la kurithi kwa jirani yake. Nilifikiria itafikia hivyo kwa nafasi ya jirani. Vyovyote itakavyokuwa, ujue tatizo linapotokea, mtu wa kwanza wa kukukimbilia ni jirani yako. Usifikiri simu inaweza kukusaidia wakati mwingine. Unaweza ukaanguka maradhi, simu iko hapo, kuinyanyua huwezi, zile namba huzioni. Ushafahamu eh? Kwa hivyo jirani, Allah Allah, jirani. Tayib, hayo ni mambo ambayo Mtume ametuambia kama munataka mapenzi zaidi ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, shikamaneni na mambo hayo.